Brazil wako kwenye majonzi makubwa kufuatia kifo cha mwimbaji maarufu wa muziki wa Injili nchini humo anayefahamika kwa jina la Pedro Henrique aliyefariki akiwa na umri wa miaka 30. Pedro Henrique alikuwa akitumbuiza kwenye concert hall moja iliyoko huko Feira de Santana. Hilo ni jiji linalopatikana kaskazini mashariki mwa nchi ya Brazil. Na ghafla wakati akitumbuiza wimbo wake unaokwenda kwa jina la Vai Ser Tão Lindo alianguka chini na kupoteza maisha. Vai Ser Tão Lindo ni wimbo wa Pedro Henrique unaomaanisha It will be beautiful. Ni wimbo wa kumsifu Mungu pamoja na kumshukuru pamoja na kuwahamasisha watu wengine kutokata tamaa. Kwa mujibu wa Radio 93 wanadai kwamba chanzo cha kifo cha Pedro Henrique ni heart attack. Kwa hiyo chanzo cha kifo cha Pedro Henrique ni heart attack. Heart attack inatokea pale ambapo damu itashindwa kwenda kwenye zile muscles za moyo ambazo zinafanya kazi ya moyo ule kudunda. Na chanzo cha damu kushindwa kwenda kwenye hizo muscles za moyo ni ile build up ya cholesterol, fat pamoja na vitu vingine katika coronary arteries. Ni arteries ambazo zinasafirisha damu au zinapeleka damu kwenye moyo. Kama zilivyo tishu nyingine, moyo pia unahitaji damu yenye oxygen na vitu vingine muhimu. Zile muscles za moyo zinahitaji damu yenye oxygen pamoja na vitu vingine muhimu ili zifanye kazi kwa ufanisi. So damu ikishindwa kwenda kwenye zile muscles ili zifanye kazi, kinachotokea ndo hicho, moyo unashindwa kufanya kazi. Kinachotokea ni kwamba fati pamoja na cholesterol zikijiganda kwenye kuta za ile vessel zinatengeneza kitu ambacho wataalamu wao wanakiita plaque. Na process ya kutengeneza hicho kitu kinachoitwa plaque au plaque build up kinaitwa atherosclerosis. Sasa sometimes wanasemaga hiyo plaque inaweza ika rupture, yani ikapasuka na kutengeneza clot. Clot ni kama kuganda kwa damu. So means ita block damu kupita pale. Kwa hiyo damu itashindwa kwenda kwenye moyo. Hapa tunaongelea coronary arteries. Kitendo cha damu kushindwa kwenda kwenye moyo means zile muscles za moyo zitakufa kwa sababu hazipati oxygen na vitu vingine muhimu ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi. Na hapo ndipo mtu anaweza akafariki, ila akiwaishwa mapema zaidi anaweza akapona.